Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Ninakusalimu mpendwa msikilizaji wangu popote pale ulipo, na ninalibariki jina la Baba yetu na Mungu wetu aliye mtakatifu kwa wema wake na fadhili zake. Ameweza kutupa kibali tena na nafasi nyingine ili tuendelee na majukumu yetu na tuendelee kumtukuza na kumbariki na kumuinua. Baba uliye mbinguni, unaishi na kutawala ukiwa umeketi kwenye kiti chako cha enzi na mamlaka yako inatenda kazi. Serikali yako ya mbinguni imetamalaki juu ya ulimwengu wote na dunia yote inatiishwa kwa neno lako. Siku ya leo ni siku ya tofauti ambayo hatujawahi kuiona katika maisha yetu, tunapokwenda kujifunza juu ya tabia sita za lazima katika kujenga ushirika au mahusiano mazuri na wewe Mungu wetu na watu na jamii yote. Baba unaishi na kutawala, ninasema asante kwa wema wako asubuhi ya leo ulioifanya kwa utukufu wako. Ninajiweka mikononi mwako, nikijiweka wakfu mbele za kitaku cha rehema, nikiomba Mungu damu yako Yesu ikapate kunena mema kwa ajili yetu, ikarejeshe vilivyokufa katika maisha yetu. Na pia namweka tangazaji ambaye ni kiongozi wa kipindi mikononi mwako, na msikilizaji wangu huyu ambaye yuko tayari kwa ajili ya kujifunza. Baba wa mbinguni, ninakusihi Roho Mtakatifu mwenye uweza, ambaye ni mwalimu anayetufunulia na kutujulisha na kutukumbusha na kutufahamisha yote uliyoyaahidi kwetu. Kwa ajili ya utukufu wa jina lako ninaomba, amen. Leo tunaenda kujifunza juu ya tabia sita za lazima katika kujenga ushirika wetu au mahusiano yetu mazuri na Mungu, mke, mume, jamii na watu wote. Kwa nini tujenge tabia ya ushirika au mahusiano? Kujifunza juu ya tabia sita ambazo ni za lazima katika kujenga ushirika na mahusiano. Mungu pamoja na mke, watoto, mume, jamii au watu wote. Wewe hapo ulipo, wewe sio kisiwa. Wewe ni mtu unahitajika katika watu, na Mungu anakutegemea sana kuona unashirikiana na wenzako. Kama mwanadamu sio kisiwa, ni lazima akutane na watu, ashirikiane na watu wengine au ashirikiane na Mungu. Leo wanadamu wametengwa au wamejitenga kwa sababu ya changamoto ambazo zilitabiriwa kwamba ni mwaka wa kushangaza wenye changamoto nyingi, na mmeona yale ambayo yametabiriwa. Kwa hiyo leo jifunze tabia sita kwa nini wewe sio kisiwa. Leo mtu anajilazimisha kujiweka karantini, kujiweka wanaita lockdown badala ya rock up. Wanabadilisha lile neno rock up wanaliita lockdown au kizuizi au kujitenga. Somo letu linataka uanze kujenga ushirika na Mungu na watu na mke na mume na watoto na hata jamii nyingine. Na kwa kuwa sisi Mungu hajatuumba katika hali hii ambayo imejitokeza, watu wanaogopa kusalimiana, wanaogopa kufanya kazi, wanaogopa kwenda shule, wanaogopa kwenda makanisani. Kwa hiyo wamejitenga, wamejiweka lock up. Sio lockdown, lock up au karantini. Zamani kulikuwepo na magonjwa yanayoshambulia mifugo. Kwa hiyo wanaweka karantini kwa ajili ya mifugo kama nguruwe au ng'ombe, na wanakuwa wasafirishwi kwa sababu ya magonjwa yanayozuka au milipuko ya magonjwa. Kulikuwepo na kipindupindu miaka ya nyuma iliyopita, watu waliwekwa karantini, walilala kwenye mahema, walikuwa wanalala kwenye vitanda visivyokuwa na magodoro na mambo kama hayo ambayo yanatokea kwenye maisha. Na hii ni kazi ya yule adui kututenga na Mungu, kutengana sisi kwa sisi, ili tusiwe na nafasi ya kujenga ushirika mzuri na Mungu. Watu leo wimbo umekuwa huo huo, kono la shetani, kono la shetani. Ni kuanzia asubuhi mpaka jioni, watangazaji wanatangaza hilo, vyombo vya habari, magazeti, televisheni. Na kama watu wangekuwa wanampa Mungu nafasi, nafikiri ugonjwa huu ungekuwa umekwisha, na wangejenga uhusiano mzuri na Mungu ili gonjwa au haya maradhi au haya mapigo yaliyoujia ulimwengu kwa ghafla, basi wangejua Mungu amejifunua kwetu katika ushirika. Na ukiangalia jinsi ambavyo Mungu anasema kabla hajamuumba mtu, anasema na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Ushirika na tufanye. Kwa hiyo Mungu anataka mtu anayefanana na yeye katika sura na mfano. Labda nitaeleza hiyo sura na mfano, si kama sisi tulivyo, lakini katika roho. Manake mtu, na niliwahi kufundisha tafsiri ya mtu ni yule wa ndani asiyeonekana kama Mungu alivyo. Na kwa kuwa mtu wa ndani haonekani, kinachoonekana ni mwili wa udongo ambaye ni mtu wa duniani au mwanadamu aliyeumbwa kutoka katika udongo. Kwa hiyo Mungu akasema na tufanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu. Huyo ni mtu wa ndani aliye na ushirika na Mungu, ambaye Mungu alimuumba katika ushirika. Kuumbwa kwetu katika kutimiza takwa la ushirika, yaani kushirikiana na Mungu, kushirikiana na jamii inayokuzunguka. Na tumeumbwa kwa ajili ya wengine. Niliwahi kusema kama wewe unajiona ni so superior au wewe ni tofauti kuliko wengine, wewe lala tu, vaa nguo zako nzuri, lala kitandani, watu wasikuone. Kwa hiyo sisi tumeumbwa kwa ajili ya wengine, watuone, watupende au tuwapende, tuwasaidie, tusaidiane, tujengane, tutiane moyo ili maisha yapate kuendelea. Kwa hiyo kusudi la Mungu la kuumbwa kwako ni wewe kujenga ushirika, na hili ni takwa la lazima la ushirika. Lakini ile breakdown imekuja, imesababisha watu wakimbie kimbie. Mitaa imebaki mitupu kwenye majiji mengine, na watu wamewekewa curfew kwa lugha ya Kiingereza, watu wasitoke nje, wakae ndani na watoke masaa ya mchana tu, ikifika usiku, kwa sababu ile curfew imetangazwa au agizo au amri imetolewa na wakuu wa nchi. Lakini nashukuru Mungu, Tanzania hatuna curfew au hatuna breakdown ambayo inazuia watu wasifanye kazi au wasiendelee na maisha. Kwa hivyo Mungu ametengeneza takwa la ushirika baada ya uumbaji, akasema na tufanye mtu kwa sura yetu au kwa mfano wetu. Mungu amekuumba hivyo hivyo ulivyo.
Kwa ajili ya watu wengine. Kwa hivyo kama unamwogopa ndugu yako kwa sababu ya kirusi, maana yake lile takwa la ushirika la kuumbwa kwa ajili ya watu wengine halitaweza kutimia, na hautakuwa ni mpango wa Mungu wa kuwafanya watu waishi kwa kutahayari, kuogopana, kutoshirikiana. Ndio maana tuko tofauti sana, kila mtu hafanani na mwingine. Ndio maana kila mtu is a unique, kwa sababu Mungu amekuumba kwa jinsi ya tofauti kwa kusudi la kukamilisha watu wengine. Mungu hajakopi wala hajapesti. Katika uumbaji wake kila mtu anajifanana, ana mawazo tofauti, ana utashi wake, ana interest zake anazozipenda, ana mambo ambayo angependa yeye kuyafanya, rangi za nguo, mavazi, chakula. Kila mtu ana radha, anakuwa na testi ya kila anachokipenda. Kwa hivyo ndio maana Mungu alivyokuumba, amekuumba jinsi ulivyo wa tofauti, ili uweze kukamilisha takwa la ushirika. Tofauti zetu hazihitaji, tofauti zetu huleta hitaji la ushirika. Kuna weusi, kuna wanaojiita weupe, kuna wanaojiita wekundu, kuna wengine ni wa jinsi gani sijajua, wengine wa kahawia. Lakini katika tofauti hizo zinaleta uhitaji. Leo wale waliokuwa wanaita Waafrika nyani wanalala wamejifungia, wanaogopa na wanatamani wasikutane na mtu hata mwenzake, huyo mzungu mwenzake au Mwafrika mwenzake. Kushirikiana ni muhimu sana. Tunajikuta chochote kile tunachokifanya ni kwa ajili ya watu wengine. Na Ulaya au Marekani au China hazipo kwa ajili ya Wachina tu, zipo pia kwa ajili ya Waafrika. Na hata Afrika haipo tu kwa ajili ya Waafrika, ipo kwa ajili ya dunia yote au ulimwengu wote uweze kutegemeana kwa ajili ya watu wengine. Niliwahi kusema ya kwamba tunavyovaa hatuvai kwa ajili yetu, tunavaa kwa ajili ya wengine, ili watu waweze kutuona tumependeza. Kioo kinaweza kutusaidia kuonekana jinsi tulivyo smart au tulivyopendeza, na kioo hicho kinatafsiri sura yako au haiba yako jinsi ilivyo, ili watu watakavyokuona uonekane kama ulivyojiona. Wengine watakukosoa au wengine watapenda, inategemea rangi ya nguo uliyoivaa. Ukivaa suti huwezi kulala nayo kitandani. Ukivaa nguo gauni nzuri ya kupendeza huwezi kwenda chumbani ukapiga makeup yako, ukapaka lipstick, ukatengeneza nywele, ukaenda kulala. Lazima utoke, watu wakuone, watu wakupende, kwa sababu tumeumbwa katika takwa la ushirika. Na kitu gani ambacho kinaweza kukusaidia ni wewe kutambua kwamba uhai ulionao au uhai wako ulionao ni kwa ajili ya watu wengine. Niliwahi kufundisha mwaka 2017 kwamba uhai wa mtu mmoja una thamani sana kwa watu wengi. Ingawa kuna sheria za kunyongwa au kunyonga, au kuna sheria za kutengeneza silaha za maangamizi, kuna sumu zinazotengenezwa ili kwa ajili ya kuua watu, lakini Mungu hakuumba ili wanadamu wauane au wanyongane au waharibiane mifumo ya maisha. Sisi tumeumbwa kwa ajili ya ushirika, ushirika wetu na Mungu, ushirika wetu na watu wote, bila kujali rangi, sura wala kabila, jinsia, itikadi na hata utashi wa watu wengine. Kwa hivyo kama wewe uhai wako ni kwa ajili ya watu wengine, lazima uone umuhimu wa kushirikiana na wengine, na ili pigo ambalo limeupiga ulimwengu, ulimwengu umetengana, hauhudumiani tena, watu hawahudumiani tena, biashara nyingi zimekufa, hata ibada zimekufa, makanisa yamefungwa, kwa hiyo yatajaa popo. Na tunaona watu wanaogopa badala ya kurudi kutafuta chanzo cha mapigo ni nini, ili wajenge ushirika kama takwa la Mungu au hitaji la Mungu linaloleta watu wote wakae pamoja. Na hata ukiangalia mwandishi wa Zaburi sura ya 133, umoja. Mungu anataka tukae kwa pamoja kwa umoja, na Mungu ndiko anakoamuru baraka. Angalia sasa jinsi ambavyo baada ya watu kuanza kukimbia kimbia, kutengana, kuogopana, hata baraka zimetoweka. Vipato vya watu vimekufa, uchumi umeanguka wa dunia. Na fikiri mataifa mengi mpaka yaje yajikokote yarudi kwenye hali yake itachukua muda mrefu. Gharama za maisha zitapanda. Lakini tunahitaji kutambua kwamba hitaji la ushirika wako ni uhai wako kwa ajili ya watu wengine. Ndio maana kuna sheria inayozuia mtu kujiua, kucommit suicide au kujinyonga au kunywa sumu. Ukitaka kunywa sumu au kujinyonga, unashtakiwa kwa sababu uhai wako una thamani kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo utajikuta unalazimika kujenga ushirika au kujenga mahusiano na watu wengine, maana wanakuhitaji, unawahitaji, na wanakuhitaji sana. Hivyo ndivyo ulivyo wewe, jinsi ulivyo ni wa thamani mbele za Mungu na mbele za watu. Leo watu wanajaribu kutengeneza syndicate. Kuna kitu kinaitwa syndicate, kutengeneza migogoro kati ya jamii au mtu na mtu kwenye kusanyiko, hata ndani ya makanisa, kwa sababu ya faida zao wenyewe, wakidhani watanufaika kwa sababu ya ule utashi wao au matakwa yao ambayo yanatengenezwa na mfumo wa mawazo hasi ya adui ambayo anakuwa ameyapandikiza kwa ajili ya maslahi binafsi. Na ukiona mtu ana ubinafsi, hata kama anawapenda watu kwa moyo, kwa nje, lakini ndani amebeba asili ya adui, akijificha kwenye ule moyo wa upendo wa unafiki. Kwa hiyo huyo mtu hatakiwi kuendelea kuwa na moyo huo, ili kubomoa au kuleta taharuki au mikanganyiko kwenye mioyo ya watu. Watu wanapokuona jinsi ulivyo, wangekuthamini pale kama ungeweza kuwathamini. Na mtu akijiona anajua sana, Biblia inasema mtu anayejifanya anajua aangalie asije akaanguka, kwa sababu anayejidhani amesimama asije akaanguka. Kuna shida sana katika jamii yetu tulionayo. Watu wanataka maslahi yao binafsi, watu wanataka matakwa yao. Na niliwahi kufundisha kwamba Usimlazimishe Mungu matakwa yako, na wala usiwalazimishe watu matakwa yako. Lazima uishi na wengine kama takwa la ushirika linavyotaka. Dunia tunayoishi ingekuwa ni dunia ya amani, wala mapigo haya yasingekuwa yanakuja duniani, kwa sababu watu wameondoa takwa la ushirika la Mungu ambalo aliliumba ndani ya mtu. Watu wanajiona wao ni special, wao ni tofauti na wengine. Ni kweli kila mtu ameumbwa tofauti, lakini ana thamani kwa mtu mwingine. Kwa hiyo lazima ulazimike kuwapenda wengine na kuwahitaji wengine, na watu wanakuhitaji, na uhai wako ulionao ni kwa ajili ya watu wengine. Umoja ni jambo la muhimu sana sana katika maisha yetu, kama nilivyotangulia kusoma juu ya kitabu cha Zaburi, tazama ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae kwa pamoja kwa umoja. Ndipo Mungu alikoagiza baraka au alipoamuru baraka. Kwa hiyo dunia yote kama tungeweza kukaa pamoja bila kubaguana kwa jinsia, rangi, tofauti za elimu, utajiri na elimu na maendeleo, tukachukuana kama sisi ni ndugu mmoja, maana tumetoka kwenye tumbo la mtu mmoja, ingawa tunatofautiana kiuhalisia katika maumbile, rangi, jinsia, lakini sisi ni wamoja, tunavuta hewa ya aina moja na tunakula vyakula vya aina moja, hata kama vitabadilishwa, lakini ni vile vile vilivyotoka katika mimea au wanyama ama ndege. Kwa hivyo umoja ni muhimu, na hata Yesu aliliombea kanisa kwamba liweze kuwa na umoja, ili watu wote waweze kujua kwamba Baba na Mwana wanapatana. Yohana, Injili ya Yohana sura ya 17 mstari wa 20 mpaka 24. Ukiangalia Yesu anatuombea tuweze kuwa na umoja, na ule mstari wa 24 anasema, Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo. Huo ndio umoja, mshikamano, mahusiano, ushirika. Ni takwa ambalo Mungu ameliumba ndani ya mtu. Kwa hiyo umoja ni kati ya vitu vinavyopigwa vita na shetani, na ndio maana umeona ameleta pigo. Si Mungu ameliruhusu, hapana, kuwatayarikisha watu wasiwe na umoja, watu wakae wanaimba wimbo mmoja. Ningependa labda tuseme hata watangazaji wapunguze maneno yao, kukawa wanaongea vitu vya magonjwa, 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 yani umekuwa ni wimbo. Kwa nini usimtaje Mungu? Unatumia kipaza sauti kuwaambia watu matatizo, kama sisi tunavyofundisha hapa kwenye kipindi cha Pata Ufahamu, kwa ajili ya kuponya fikra zako, fahamu zako, moyo wako, ili urejee, ujenge ushirika mzuri na Mungu na mahusiano mazuri na Mungu, badala ya kujengwa hofu au kuogopa vitu vinavyopita. Urudi sasa uzungumze habari za Mungu peke yake, maana huyo ndio kila kitu. Yeye ndiye anayeweza kutuponya na kutuepusha na madhara au mapigo yaletwayo na yule adui, ili kutayarikisha ulimwengu. Ulimwengu unawayawaya, unayumbayumba, unalewalewa kama mlevi. Meza zimejaa matapiko. Mungu anaangalia ni wapi asimame, akanyage, alete neno lake kwa watu. Watu wamechanganyikiwa, wamevurugwa, kila mtu ni mwoga. Yesu anasema, Baba, hao ulionipa nataka wawe na mimi, wawe pamoja nami popote nilipo. Anataka ushirika, waende pamoja naye, watumike pamoja naye, awatumie akiwa pamoja naye, na ni takwa la ushirika.
Sisi na Mungu. Kwa hiyo ushirika unapigwa vita au umoja unapigwa vita na shetani, na ndiko kuliko na siri na nguvu ya ushindi. Watu wakishikamana, unajua vita vya dunia vilisababisha mataifa kupigana. Akainuka Hitler na Mussolini kule Italy, wakaanzisha vita, wakapigana mataifa kwa mataifa. Baadaye walikaa pamoja, ukaundwa Umoja wa Mataifa ulioweka sheria za mipaka, sheria za kuheshimiana, sheria za silaha, sheria za vita. Lakini leo amebadilisha mfumo mwingine wa kuleta changamoto kwa watu ili watengane tena baada ya miaka mingi. Kwenye kitabu cha Mithali sura ya 30 mstari wa 27, hapa anazungumzia juu ya viumbe walioumbwa na Mungu, wanashirikiana kutunza chakula wakati wa hari, wanajenga viota. Wibari ni mbayuwayu, wale ndege wanaojenga chini ya miamba, na hata kwenye majumba hujenga viota. Mijusi uishi wakitembea juu ya dari za wafalme, huangalia kila kitu ndani ya nyumba za wafalme. Kama tunazidiwa na viumbe wadogo kama chungu wanaojiongoza wenyewe, wanaoweka chakula au wanaweka akiba ya chakula wakati wa kiangazi, hawana mfalme, hawana akida kama walivyo nzige. Nzige wakiamua kwenda wanaenda, na hawana malikia wala hawana mfalme. Huo ni ushindi wa nguvu ya umoja, au hiyo ni nguvu ya ushindi ya umoja. Biblia inazungumza juu ya watu kushikamana pamoja. Mmoja hufukuza elfu na wawili makumi elfu. Injili ya Mathayo, Yesu anazungumza wakutanikapo wawili ama watatu, na mimi ninakuwa katikati yao. Hatutasoma, tutaenda baadaye, nitawapa mistari. Kwa hiyo mmoja anaweza kufukuza elfu, wawili wanafukuza makumi elfu. Unaona, mmoja anafukuza elfu, wawili wanafukuza makumi elfu. Hiyo ni siri ya nguvu ya ushindi. Kwa hiyo tunaposhikamana au tunapokutanika wawili ama watatu, Mungu anakuwa katikati yetu. Hiyo ni siri ya watu wanapokutanika pamoja kwa umoja, Mungu anakuwa katikati yao. Ukiwa na tabia sita ambazo baadaye tutaziona huko mbele, unaweza ukajenga mahusiano mazuri. Tabia hizi ni kama sementi ambayo inaunganisha matofali ili kujenga nyumba. Sidhani kama unaweza kujenga kwa udongo matofali ya block bila kuyaunganisha na sementi. Nyumba nyingi zimeanguka za udongo. Nilikuwa natembea naangalia majumba mengi yaliyojengwa kwa udongo au tofali za udongo yameporomoka kwa sababu hayana kitu kinachoitwa cement. Cement maana yake ni viunganishi vyenye nguvu ya kushika, ndio maana ya cement. Kwa hivyo tabia hizi sita ambazo ni sementi ya kuunganisha matofali ya kujenga nyumba, zinapokosekana ni sawasawa na kujenga matofali bila simenti. Uyapange tu, mtu akisukuma ule ukuta lazima uanguke, maana hauna kiunganishi au kitu kinachoshikanisha. Watu angalia jinsi walivyojenga nyumba kwa matofali bila kuweka simenti baada ya kutengwa au kutengana.
Na tutaona hizi tabia ambazo ni za lazima, ambazo zinaweza zikakufanya popote pale ulipo ukaweza kujenga ushirika wako na Mungu, mke, mume, watoto na jamii yote na watu wote. Tabia ya kwanza, uadilifu. Neno uadilifu tunasema Mungu ni mwenye adili, ashikae maagizo yake. Mungu mwenye adili ashikae maagizo yake bila kupindisha, bila kupotosha. Kwa hiyo uadilifu ni kutopindisha au kupotosha. Na tulijifunza shetani anapotosha na kupofusha. Leo tutaona tabia ya kwanza ya uadilifu. Uadilifu ni ya tabia ya kimungu. Adili, Mungu ni mwenye adili na watu aliowaumba lazima wawe waadilifu. Uadilifu ni tabia ambayo inasababisha uweze kuitwa mtakatifu. Ili kujenga ushirika mzuri, mahusiano mazuri, lazima uadilifu na utakatifu iwe ni tabia ya lazima. Ni kwenda sambamba na yale unayoyawaza, yale unayoyasema. Huo ndio uadilifu. Mtu anapoahidi kitu au jambo kwa mtu, ni lazima alitimize. Kusema, kuwaza ni vitu vinavyokwenda pamoja. Kama kuna ahadi uliyoiahidi kwa mtu, ni lazima uitimize ahadi hiyo. Na pengine inaweza ikatokea changamoto kwenye ile ahadi uliyokuwa umeahidi kwa wakati, lakini ukashindwa kuitimiza. Hilo halikufanyi wewe usio mwadilifu. Lakini uadilifu unaenda sambamba na yale unayowaza, yale unayoyasema, ili yaende kwenye vitendo sawasawa na zile ahadi. Ule ndio uadilifu. Pili, unapokuwa mwadilifu na mtakatifu, unakufanya kuweza kuwaamini wengine, kuimarisha umoja na ushirika na uhusiano mzuri na watu wengine au na Mungu. Kwa hivyo uadilifu au adili ni tabia ya kiungu inayomfanya mtu aishi kwa kuwatendea watu haki zao au kutenda haki, kwa sababu yeye anawahitaji wale watu anaopashwa kuwatendea haki. Tuone hii tabia ya uadilifu kwenye mahusiano yetu na Mungu. Mtume Petro aliandika kwenye waraka wake wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15, anasema bali kama alivyowaita, alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu kama yeye alivyo kwenye mwenendo wetu wote. Sasa utaniambia utakatifu maana yake nini? Utakatifu sio mavazi meupe, sio kujiisolate au kujitenga. Unatengwa kwa ajili ya kusudi. Utakatifu ni mawazo na maneno unayoyasema ambayo hayachangii kuvuruga jamii au kuleta mkanganyiko katika ile jamii. Kama Mungu anavyosema, neno lake linageuka kuwa sheria na linafanya watu wote watii, wapendane, waishi kwa umoja. Kwa hiyo tabia ya ushirika inayozaa uadilifu, inayozaa utakatifu, inajenga uhusiano mzuri na Mungu kama Mungu alivyotuita, Alivyo mtakatifu, na sisi tunapaswa kuwa watakatifu katika mwenendo wetu wote. Utakatifu ndio ulioitiwa, ndio tabia ya kimungu kama ulivyo uadilifu. Dhambi zinaweza kututenga na Mungu. Dhambi zinatufanya tuonekane hatustahili mbele za Mungu, hatufai, kwa sababu zinachafua lile vazi la utakatifu. Tunatakaswa na tunadumu kutakaswa katika utakatifu unaodumisha uhusiano wetu na Mungu. Kwa nilisema mawazo, maneno ndiyo yanayofanya mtu aonekane mwadilifu na mtakatifu. Yale mawazo yako na yale unayosema na matendo yanayofuatana na kile ulichokiwaza na kile ulichokitenda. Tuone kwenye mahusiano kati ya mke na mume. Uadilifu unajenga kukuza mahusiano, kuaminiana kati ya mke na mume. Kwa hiyo hii ni tabia ya kiungu ya kuwa mwadilifu. Mambo ya kusalitiana kwenye ndoa, kama ni siri ama ni kwa siri, au kuvunja au kuua ushirika wetu pamoja na watu, ni kubomoa nyumba yetu kwa mikono yetu wenyewe, au tunajiloga wenyewe na tunatafuta wakati mwingine mchawi. Tumekuwa tukisumbuka sana, niombee niombee, lakini kumbe tumekosa kulinda ule uadilifu wetu na mahusiano yetu na watu wengine, kwa sababu tunabomoa kwa mikono yetu, maneno yetu, mawazo yetu. Na tunapokuwa katika jamii na watu wote, watu wanapenda mtu mwadilifu ambaye anawaza vizuri, anasema yale mazuri na anatenda kulingana na yale anayoyawaza na kuyasema. Mtu mwadilifu huaminiwa katika jamii kwa kila kitu alicho nacho. Jambo la pili linalozaliwa kutokana na kujenga ushirika wetu na Mungu au na watu ni kuwa wakweli na wawazi. Tabia ya kuficha ukweli na uongo vinavunja ushirika na urafiki. Mtu akishaanza kuwa muongo au sio muwazi kwa mwenzake, huweza kuvunja mahusiano au ushirika. Lazima uweke vitu vyote kwenye karatasi nyeupe mbele za watu waweze kuvielewa na wavione, juu ya yale unayoyawaza, juu ya yale unayoyasema na yale unayoyatenda. Kama mmoja wetu ana vitu asivyovipenda kwa mwingine, mawasiliano lazima yaweze kufanyika na iwepo heshima au na utaratibu ili kuweza kulinda umoja, kuliko kuweka moyoni, kuandika kwenye dari makosa kwenye notebook yale ambayo yanakuudhi au yanakukera kutoka kwa mwenzako. Tunapojenga ushirika wetu na uhusiano wetu na Mungu, ukweli unampendeza Mungu. Ndio maana tunakwenda mbele za Mungu kumwambia jinsi tulivyo, yale tuliyoyatenda, yale tuliyoyakosa, dhambi tulizozifanya. Ndio maana kunakuwa na maungamo ya mara kwa mara ili kuweka wazi kwa sababu ya ule udhaifu tulionao. Tunapokuwa wazi mbele za Mungu, kunatufanya tuendelee kupendwa na Mungu kuliko kuficha.
Sio kukalia tu kujutia, lakini unamwambia Mungu, nimekosa kwa sababu mimi ni mwanadamu, ni dhaifu, ninahitaji kuwezeshwa ili niendelee kupendwa, niendelee kuwa mwadilifu mbele za Mungu kwa sababu ya makosa ambayo tunayakosa. Tunapokuwa kwenye mahusiano kati ya mume na mke, mume au mke huchukizwa sana na vitu vinavyotendeka chini kwa chini visivyoeleweka. Kuna lugha ya Kiingereza kucheat. Lazima umwambie mwenzako juu ya udhaifu ulio nao na yale unayoyapenda na yale usiyoyapenda, kuliko kwenda sirini alafu ukajifanya kama wewe unampenda mwenzako kumbe humpendi. Na tunaona hata kwenye maisha kati ya mume na mke, namba za simu tumesevu majina ya ajabu. Niliwahi kutoa huu mfano. Mwanaume mmoja alisevu jina la mpenzi wake wa pembeni Battle Law. Kwa hiyo simu ilipopiga akasoma Battle Law, akaenda kuiweka kwenye chaji. Kwa hiyo mama akiona inapiga anakimbia kuweka kwenye chaji. Hakujua kwamba ni mpenzi wake anaitwa Battle Law. Yaani chaji imeisha. Na mama yule alipokuwa akiona simu inaita, badala ya kuipokea alikimbiza kuiweka kwenye chaji, au alikuwa anaizima ili iendelee kujaa. Maana yake aliona kama simu itaisha kwa kuipokea, au hakujua kile kilichokuwa kinaendelea. Uongo wa jinsi hii unaweza kuharibu mahusiano, au unaweza ukasevu fundi makenika, au ukasevu muuza mboga. Wengi hapa wamesevu namba za wapenzi wao kwa majina tofauti ili yasionekane. Andika hilo jina la mtu, usifiche, kwa sababu unapoficha mtu, labda umetokea dhara au umepata matatizo, watu hawatajua namna ya kukusaidia, kwa sababu simu yako pengine unaweza ukaanguka, watu wakafungua simu wakatafuta majina ya watu muhimu ili kuweza kupata msaada au wewe kupata utambulisho wa jinsi ya kuweza kukusaidia. Lakini unapomsevu mtu Battle Law, atajuaje kwamba ni mwenzi wako au ni mna mahusiano yapi? Huo ni uongo unaovunja mahusiano na pia hauwezi kukusaidia pale unapopata matatizo kwenye maisha. Ukiwa mkweli, ukiwa muwazi kwa mkeo, utadumisha uhusiano wako. Mara zote tunapokutana na changamoto za ndoa, za mahusiano, tunasema ni kweli. Kwa hiyo mtu hata kama utaumia, lakini umeambiwa ukweli. Mwambie mwenzi wako ukweli, usifiche, ili ajue badala ya kuficha. Mtu mkweli aliye muwazi hupendwa sana na watu kuliko mtu anayeficha ukweli. Jambo la tatu, tabia ya kubadilika. Ukikubali kwamba hujakamilika kwenye ushirika, jipange kubadilika. Na nilisema mwaka huu ni mwaka unaohitaji watu kubadilika, na watu tukubali kwamba hatujakamilika, tunahitaji kubadilika, ili kama kuna kitu ambacho hakiendi vizuri kwenye maisha yetu ambacho kinafanya mahusiano, ushirika wetu na Mungu na watu na wake na waume, lazima tubadilike. Badala ya kulaumiana, tujifunze kukubali kubadilika. Hiyo ni tabia ya kiungu. Kwa hiyo Mungu anataka sisi tukubali kubadilika. Ndio maana kuwa waadilifu, watakatifu, waaminifu, wa kweli na wawazi kunaweza kukajenga ushirika na uhusiano wetu na watu wengine pamoja na Mungu. Au tunapoamua kusamehe, baada ya kuomba msamaha, inakuwa ni kazi ngumu kwa watu wengine kuendelea kushikilia ule msamaha au kuonekana kwamba tayari wamekwisha samehe. Tabia ya kusamehe na kutubu ili usamehewe inajenga mahusiano kwa upya. Mnakosana, mnatengeneza, mnaungamiana kama Biblia inavyosema, tunapaswa kuungamiana na kuombeana badala ya kulaumiana. Maana unapolaumu mwenzako unazidisha hasira au unabomoa ule ukuta. Nilikuwa nasema badala ya kuponya kidonda unakitia chumvi au unakitia pilipili au unakitia sumu. Kwa yule mwenye kidonda anazidi kuumia zaidi. Kwa hiyo ukijizoeza kutubu, kunaweza kukakufanya ujirekebishe au rekebishe makosa uliyoyafanya. Wana wa Mungu, kutubu na kusamehe kunahitaji unyenyekevu wa hali ya juu sana. Sio wote wanaweza wakatubu na wakasamehe. Na wako watu ambao wanasamehewa bado wanasikia guilt conscious, yaani hali ya dhamira ya moyo inayokuhukumu juu ya kosa ulilolifanya. Tunapokuwa kwenye uhusiano na Mungu, kunatufanya sisi kutubu ili tuweze kurejesha mahusiano, msamaha kwenye maisha yetu na watu wote, kwa sababu ni msingi wetu na Mungu kuishi katika kuombana msamaha, kutubiana au kuungamiana. Unamwambia mwenzako nimekosa kweli, lakini unapojifanya wewe hujakosa, maana yake unatengeneza ufa ambao baadaye ukuta unaweza ukabomoka, na ni gharama kurudisha huo uhusiano. Tunapokiri makosa tunajenga upya mahusiano, na kutokukiri makosa kunaweza kukabomoa au kuharibu uhusiano wako ulionao kati yako au na watu. Hata kama huoni kosa na mwenzako ameliona hilo kosa, ni vema kuomba msamaha ili kurejesha uhusiano mzuri uliokuwepo, na unaweza ukagundua baadaye kuwa ulikuwa unakosea. Usishikilie misimamo yako kwamba mimi nitajuaje, mbona yeye hajaniomba msamaha? Huko ni kuharibu au ni kubomoa. Makosa yasiwe sababu ya kufarakanisha mtu na mtu au kuharibu uhusiano wenu. Yale makosa mtu akishaungama au akishaomba msamaha, basi usiyashikilie. Tunapotubu na kusamehe, tunaweza kusaidia kuliweka wazi kosa ambalo linasababisha kubomoka au kuharibu.
Tunaanza upya jitihada za kutorudia yale makosa na kujenga ukuta wa kujilinda. Tunapokuwa kwenye jamii, tunaweza kupendwa na watu, tunaweza kujipatia marafiki wengi tukiwa watoaji. Kitabu cha Mhubiri sikitaji, Mhubiri anasema mali ikiongezeka walao nao huongezeka, kwa sababu wewe ni mtoaji, maana walao ni wengi. Ukijifunza tabia za Suleimani, alikuwa ni mtoaji. Meza yake ilijaa vyakula, watu walitoka mataifa mbalimbali walienda kula kwenye meza ya Suleimani, na alikuwa Mungu amembariki, akawa na familia kubwa. Sitaki kuitaja hiyo familia ilikuwa na watu wangapi. Na kitabu cha Injili ya Luka anasema, wapeni watu vitu nanyi mtapewa kwa kipimo cha kujaa na kusukwasukwa hata kumwagika. Uko tayari kujitoa, kutoa kwa mke, mume, jamii, watu, au wewe ni mbinafsi? Tabia ya ubinafsi imekula watu wengi. Nimesema unaweza ukawa unatoa kwa sababu ya sababu binafsi, kwa sababu ya maslahi binafsi, kwa sababu ya jambo unalolilenga. Kuna watu wana mitego, anakutega hapa, anakupa kitu kama chambo. Mimi labda nikuambie, mimi sitegwi au sitegeki kwa namna hiyo. Na usije ukadhani labda kwa sababu unaniletea kitu au pesa au nini unaweza ukanipata kwa njia hiyo. Uwe makini sana. Ukitoa utoe kwa moyo kwa ajili ya kujenga mahusiano na ushirika, si kwa sababu ya ubinafsi wako au sababu zako binafsi. Na nirudie au nifanye summary ya fundisho ya tabia sita ambazo tumejifunza. Tabia ya kwanza ya uadilifu na utakatifu. Tabia ya pili, kuwa mkweli na muwazi. Tabia ya tatu, kukubali kubadilika. Tabia ya nne, kusamehe na kutubu. Tabia ya tano, kuheshimu watu na kuonyesha nidhamu kwa watu. Tabia ya sita ambayo ni muhimu au msingi mkubwa wa kusherehesha mahusiano na ushirika kati ya mume na mke au watu walio kwenye mahusiano ni kujitoa na kutoa, kutoa na kujitoa. Tabia hizi kama unazo, unaweza ukaongeza viwango vyako na ukajenga ushirika mzuri na mahusiano mazuri kwa Mungu, mke, mume, watoto, familia, ndugu, jamii na hata watu wote. Mungu akubariki. Kama utaomba Mungu akupe tabia hizi zikusaidie ili kulifanya taifa la Tanzania lenye watu wenye staa, watu wazuri wanaoheshimiana, wanaopendana, wanaoishi kwa umoja. Mungu aamuru baraka. Na kama ndani ya kanisa unazo hizi tabia, kanisa la Mungu litajengwa na ufalme wa Mungu utajengwa katika watu kwa sababu ya mtu mmoja mwenye tabia hizi. Usiombe magari, usiombe majumba, usiombe mke. Omba tabia hizi zikujilie leo, kwamba Mungu, nifanye kuwa mwadilifu na mtakatifu, nifanye kuwa mkweli na muwazi, ili changamoto zitakapotokea tukubali kubadilika. Mungu, nipe kusamehe na toba ya kweli kama alivyofanya Daudi kwenye Zaburi 51. Nifanye kuheshimu watu na niwe na nidhamu. Nipe moyo wa kutoa na kujitoa kwa wengine. Mungu akubariki.